Tafsiri hata maana 3, 4, 5, basi zote tuchukue tuweke pale nafaa. Ndio mwisho akatolea mfano kitu ambacho kimetuumiza sisi. Kusema ya kwamba unaweza, maana unaweza ukafanya popote kwa sababu ni shamba lako, sio kweli. Sasa hii aya tunaifahamu vipi? Hebu turudi katika aya ya 223, 22. Hapa juu hapa. Tunaiangalia hii aya. Aya ya 222, ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wayasalunaka 'anil mahid, wanakuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya hedhi. Qul huwa adha, waambie Muhammad kwamba hiyo hedhi ni nini? Ni uchafu. Alafu kisha fa'tazilu nisaa fil mahid, watengeni wanawake wakiwa kwenye hedhi yao. Sasa hapa ndo kuna nukta. Nisaukum lakum, shamba lenu. Sasa Allah aliposema shamba alikuwa anakusudia nini? Katika shamba kila mmoja anafahamu shamba ni eneo ambalo linalimwa, na lengo la kulima eneo ile unapanda, na ukishapanda inatoka zile mbegu zinatoa miche, zinatoa mazao, zinazaa, na zikishazaa unapata vyakula na kadhalika.